Kwa jina naitwa Hadija Mbwana, ni mkuu wa idara ya Human Nutrition and Consumer Sciences. Leo tuna tukio hapa Multipurpose Hall, tukio ambalo ni practical za wanafunzi wetu wanaochukua shahada ya Family and Consumer Studies. Tukio hili ni wanafunzi wana showcase skills zao na innovation katika mavazi na kubuni na kutengeneza mavazi mbalimbali. Kwa hiyo mbali na kwamba ni tukio ambalo linaburudisha, lakini wanafunzi hawa wako katika practical test. Kwa hiyo kuna judges ambao wanawapa marks, wanawaassess, lakini pia inawajengea wanafunzi confidence ya kujiamini katika uwezo wao wa kubuni na kutengeneza mavazi tofauti tofauti. Okay, event kama hii ina manufaa kwa wanafunzi, lakini pia kwa manufaa kwa chuo. Chuo kinajulikana zaidi kwa sababu wengi wakisikia Sokoine, chuo cha kilimo Sokoine, wanakuwa hawana habari kama kuna masomo mengine au activities nyingine kama hizi za fashion, textiles ambazo wanafunzi wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kwa kutangaza event hii na kuacha watu wa nje kuhudhuria, inasaidia kukitangaza chuo na kujulikana kwamba kuna shughuli zaidi ya kilimo ambazo zinafanyika hapa chuoni.
Naitwa Dr. Zara Majili kutoka idara ya lishe na sayansi ya mlaji. Ni mkufunzi wa somo la FCS 306 ambalo linahusika na mambo ya designing costume for different performance. Pia ni mhusika wa somo ambalo linahusiana na cultural aspect ambao wanafundishwa mwaka wa pili. Sasa katika somo hili kitu kimojawapo ambacho kinatakiwa kufanyika ni kudesign nguo au kubuni nguo ambayo itaweza kuwavutia wateja, na ni lazima nguo hiyo iweze kuwa unique. Kwa mwaka huu tumekuwa na, kwa mwaka wa tatu tuna theme mbili. Theme ya kwanza ilikuwa wachague wa design nguo kwa different activities, na wanafunzi wenyewe wamechagua ni activity gani. Kwa mfano kuna ambao wamesema wao wanataka wa design nguo kwa ajili ya kipaimara, lakini wapo ambao wamehitaji kudesign nguo ya picnic, wapo ambao wamedesign nguo kwa ajili ya gender reveal. So wanafunzi wenyewe ndio wanaamua ni design gani wanayoitaka, na mchakato wake wanaanzia kuangalia huko mtaani ni design zipi zipo, watu wanavaa nguo za aina gani, watu wanatumia material gani, accessories gani ambazo wanazivaa. Ndio watu wanaendelea kubuni na kubuni. Kwa hiyo tuliwapa hii kama activity kwa sababu tunaibua vipaji ili tuweze kuona kama kuna uwezekano wa kuja na vazi la taifa. Sasa ukilinganisha na mwaka jana, mwaka huu nimeona kuna mabadiliko kidogo kwenye vazi la taifa. Hawa mwaka wa pili wa sasa hivi nguo zao ziko very smart ukilinganisha na wengine, na pia wamekuja na design tofauti tofauti. Kwa hiyo nina imani kama tutakaa tukawa tunachanganya hizi ideas za mwaka uliopita, mwaka huu, labda na miaka inayokuja, tunaweza tukaja na kitu kizuri zaidi ambacho kinaweza kikawa ndio vazi letu la taifa. Tulitaka waje na modern traditional dress. Kwa nini tumetaka waje na modern traditional dress? Ni kwa sababu kwamba tunajua Tanzania tuna traditional dress nyingi tu, na mara nyingi hizi traditional dress ilikuwa ni wanarapu, unafunga kwa wanawake kifuani. Tuna Wazaramo na vile vile tuna watu kutoka Zanzibar na wenyewe watawasilisha vazi lao. Sasa ukija kwa mwaka wa pili, wao kwanza ni mara yao ya kwanza kudesign hizi nguo ukilinganisha na mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu wao mwaka jana walikuwa mwaka wa pili. Kwa hiyo na wenyewe walipresent tena na walitakiwa wa design national dress, lakini mwaka huu wa tatu hawakudesign national dress, na tunawapa marks katika aspect zote kuanzia ubunifu mpaka presentation. Kwa hiyo kuna marks ambazo zimegawanywa, kila mwanafunzi au kila kundi litapewa hizo marks kama practical, mbali na practical ya kuandika. Kwa kifupi, zoezi letu la leo lilikuwa linahusisha kitu hicho. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dr. Renata Pacific, ni mhadhiri wa lishe, nafanya kazi katika idara ya lishe na sayansi ya mlaji, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Siku ya leo katika maadhimisho haya ya FCS Day nilikuwa kama jaji. Kama jaji, kazi yangu ilikuwa nafanya tathmini ya kile ambacho wanafunzi wanakionyesha. Sasa kwenye upande wa mavazi, walipewa taski ya kubuni mavazi ya matukio mbalimbali. Walibuni kama tukio la kitaifa au vazi la kitaifa, Lakini pia matukio mengine kama bridal show, matukio kama cocktail party na matukio mengine. Kwenye kila kipengele kulikuwa na alama za kulipa kundi husika kutokana na kile ambacho wamekifanya. Ni mwanzo mzuri wa vazi hili, maana taifa kama taifa halina vazi rasmi kama vazi la taifa, lakini kupitia wanafunzi wetu wanafanya ubunifu mbalimbali kwa kuweka symbols za kitaifa ili ziweze kucapture kile ambacho nchi inacho. Lakini nafikiri tukiendelea kuboresha kazi hii itafika mahali tutapata vazi rasmi la kitaifa kwa kupitia wanafunzi wetu. Tunafikiri kwamba baada ya muda fulani ujao tutakuwa na vazi la kitaifa ambalo limebuniwa SUA. Kwa hii ni hatua kubwa sana katika industry ya fashion na design.
Kwa majina naitwa Irene Emmanuel Paulo, ninasoma University of Sokoine, nipo mwaka wa pili, nasoma Bachelor ya Family and Consumer Studies ambayo inahusiana na mambo ya ubunifu wa mavazi, pia inahusiana na mambo ya lishe na home economics kwa ufupi. Siku ya leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kupresent kazi zetu ambazo ni kama coursework za darasani, ambapo magroup tofauti tofauti wamebuni mavazi kutokana na theme ambayo wamepewa na mwalimu. Hiyo presentation ina manufaa kwamba tunakuwa creative, kingine tunakuwa kama relaxation. Unaona kwamba yani kila mtu anafurahia na kunakuwa kuna ile shauku ya kujua nani kafanya hivi, imetokeaje. Pia ina increase competition kwamba kwa wanafunzi wanakuwa na ile shauku ya kutaka kujifunza kukua zaidi katika sekta nzima ya masuala ya mavazi. Main theme ya leo kwa mwaka wa pili tulikuwa tuna mavazi ya nani, ubunifu wa vazi la taifa. Kama mnavyojua sasa hivi ni jambo ambalo ni current, ambayo tuko kutafuta vazi ambalo litaweza kuvalika mahali popote.
Kwa majina anaitwa Abdulrahman Ramadhani Juma, natokea kozi ya Family and Consumer Science as Bachelor of Science katika department ya Human and Consumer Science. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuonesha fashion show au maonesho ya mavazi ambayo yanaonesha design mbalimbali kwa wanafunzi ambazo wamezidesign wao wenyewe. Kuna design ya national dress, lakini pia kuna design ya culture mbalimbali, lakini pia kuna design ambazo zimekuwa modernized kuangalia na zile culture ambazo zinapatikana katika Tanzanian country. Manufaa ya hichi kitu ambacho kinafanyika leo, kwanza kabisa tukisema kwa sasa tupo katika mkakati katika nchi kama nchi, tupo katika mkakati wa kutafuta vazi la taifa ambao watu watakuwa wakivaa wakienda popote pale wanaenda kupresent na kuona kama kwamba huyu ametokea Tanzania. Mkakati huo SUA imekuwa ni mojawapo ya kipaumbele katika kutoa vazi la taifa liwe iconic mtu anapotoka hapa na anakwenda huko nje ya nchi. Kwa hiyo kupitia platform hii hapa ya FCS Day kama maadhimisho ya kila mwaka yanafanyika hapa SUA, tunaamini ipo siku serikali itakuja kushuhudia na kupata nguo moja ambayo itakuwa ina present Tanzania nzima, na hii itakuwa tu sio iconic kwa sababu ya chuo, bali itakuwa ni kwa Tanzania nzima kwa jina la SUA. Kwa kweli lina manufaa kubwa. Kwanza kabisa wanafunzi wanaonesha ubunifu wao mbalimbali. Kama umeweza kuona hapo ndugu mtangazaji, kuna wanafunzi wameonyesha ubunifu wa mavazi ya taifa kama hivi. Kudesign kitu kama hichi sio kitu cha simple au cha kuota tu na hivyo, si ndio? Kwa inabidi mtu atulie chini aoneshe ubunifu, I mean aoneshe ubunifu, a create money, economic time na vitu kama hivyo ili aweze kutoa kitu kama hicho. Lakini pia inazidi kuamsha ile ari ya wanafunzi kufikiria nje ya box. Tumekuwa tu tunasoma darasani kwamba kuna nguo, kuna fashion, kuna nini, lakini how do you practice the fashion in reality, si ndio? Kwa mwanafunzi anakuwa anaonyesha ile ari ya kuhamasika kama kufanya zile practice zake. Ushauri wangu kwa management ya chuo ni kwamba tumekuwa tuna struggle sana kama wanafunzi kwenye masuala ya funds. Tunagaiwa funds ndogo wakati wanafunzi ndio tumekuwa tukijitegemea kwenye kufanya vitu kama hivyo. Ni kweli kama organization ya chuo waga inatusupport, lakini ile support ambayo inatugaia kwa sisi wanafunzi, hizi design zina consume a lot of money. Kwa hiyo tunaomba kama management iweze kufacilitate vitu kama vile pesa, lakini pia sasa hivi tuna workshop ya kwetu kama FCS kule Karakana ambayo ina vifaa vichache sana kwa ajili ya kushonea hii nguo. Kwa hiyo tunaomba kama management ya chuo iweke vifaa vya kutosha ili wanafunzi kesho na kesho kutwa adesign nguo yake mwenyewe muda kwa wakati na asiende kwa fundi wa nje kulipia pesa yake mkononi, kwa sababu tulikuwa tuna vifaa ndani kwa sisi wenyewe, naamini itafika mbali pia. Lakini kuna kuongeza kwa workshop ya kufanyaji kazi, watu wanakuwa hawana zile movement ya kufanya kazi. Kwa kama tutakuwa tuna workshop mbili, aidha ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, au mwaka wa pili na mwaka wa tatu, inaenda kuwa ni bora zaidi kwa sababu ya kozi.